Mdogo, tafadhali unapokuja kugonga gonga nyumba za watu unaweza kuleta watu saizi wana pressure, watu wana BP saizi, usije kusumbua watu saizi wakapoteza maisha yao. Sawa? Kilichokuleta kitu gani? Sema shida yako sasa.
Shida yangu nataka mke wangu. Wewe umenichukulia mke wangu. Mnyanyasaji mkubwa wewe. Zulumati dunia Shahid bin Katiri, Jabari bin Joka wewe. Wewe unatoka huko unakuja kuvamia, unachukua mke wangu, unakuja kunigombanisha na mke wangu. Mke wangu sijampa hata taraka, sijamtariki bado. Wewe unakuja kuchukua. Kwa nini?
Umetumwa?
Sijatumwa.
Umerogwa?
Sijarogwa.
Sasa sikiliza kwa makini. Maana nakiona kipele pele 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 kuja na vipanga vyako hapa nataka kutishia watu. Yule mke mimi nimeokota njiani, kakuta mtoto anazura zura nikamtia mkononi. Peleke kwenu. Nikachukua naweka ndani jiko. Wewe unakuja kuletea shida hapa. Wewe mkeo mimi nikukutana na mke wako wewe. Sasa mpaka nimekuchukulia mkeo.
Aha, kwa kuwa umepata pesa, umestaafu bandarini. Umestaafu pesa zako, unakuja hapa kijijini, unakuja kunyanyasa watu kwa kupora wake za watu kwa fedha pesa zako. Si ndio maana yake? Wewe unaitafuta dhambi, unautafuta moto wewe, utashikwa na jabali wewe. Mungu alikuagiza hivyo? Alikuagiza uje kunyanyasa wake za watu? Uje kuchukua wake za watu? Sasa nimekuja hapa nataka swala langu moja tu, kuja kumfuata mke wangu. Hapa nikirudi hapa kwa mara ya pili, wallahi nasema nitamwaga damu na hii panga. Nisikizeni wanangu. Haya mambo ni ya kikubwa. Mambo haya ni ya kiutu uzima. Nyie watoto tu yaacheni. Ila nashukuru sana wanangu kwa sababu mna uchungu na mnajisikia vibaya kweli kweli. Mambo anayofanya mama yenu anakudhalilisheni nyie na ananidhalilisha na mimi. Lakini hanishindi mimi yule. Najua nitafanya kitu gani mpaka hakikishe kwamba nampatia naye. Hebu kumbukeni nyinyi wenyewe wakati mlipokuwa nimekuleni mko wadogo, wakati mama yenu kafariki mpaka yeye kawakuteni watu wazima hivyo hivyo. Sasa nishindwe na yeye? Yeye nani? Najua mimi jinsi nitakavyofanya. Kama kwa namna gani, kwa namna gani, kwa mtindo gani, kwa vipi. Niachieni mimi wanangu. Nihangaike ya nini? Nianze kutoka majeshi makwapa ya nini? Kurupu kurupu ya nini? Dawa naijua mwenyewe. Mtachokifanya nyinyi mtakuja kuona. Sio kama nimelala. Kuku wako mwenyewe. Manati ya nini?
Mbona sikuelewi? Hebu nige maelezo kwamba na mimi yanipate nikusikie vizuri ne.
Kwa hiyo nataka tuende haraka haraka. Tunaenda step by step. Mwanawe ana mahusiano sasa hivi na Omari. Nimeona nikupe taarifa mapema ili likija kukutala kumkuta usije ukasema oh mama yake. Maana sisi mama wa kambo tunasifika kwa tabia mbaya chafu.
Hivi Kitogo anatafuta nini mimi? Kwa sababu hili jambo letu najua halijakucha na kuanzisha mada mpya kabisa kuleta ugomvi.
Ndio habari niliyokupa. Nimeona nikupe mapema taarifa. Mwisho wa siku asije akang'atwa hata na sisimizi mkaanza kusingizia mama yake. Sijui nani. Nyinyi hapo hamkawiagi.
Hivi mwanangu Mwamvita ana matatizo gani? Anaelewa kabisa mimi na Kitogo hatuelewani na kuna upasi mkubwa sana mimi naye. Yeye anakwenda kutaga kwenye takataka, ananiingia kwenye madaraka yangu. Yaani anachukua maji anakwenda kuweka kwenye matope alafu anataka sasa mimi atanitambua. Atanitambua, twende ndani kwanza. Hajanijua bado.
Ndio hivyo nishakwambia.
Basi nimeshakuelewa vizuri.
Sitaki kabisa lawama.
Sawa. Hapa kijijini kuna habari zinatokota tokota. Kwa vyovyote na wewe utakuwa umezipata habari hizi.
Ndo nasikiliza mzee, sijajua taarifa gani.
Kitendo anachofanya dada yako mimi kinaniuma. Anakuwa na uhusiano mtoto wa mzee Kitogo. Hizi habari wewe najua unazo.
Hapana mzee, ndio kwanza nasikia kwako.
Maana hizi habari hawa watu walikuja kuniambia mimi zinanitia kichefuchefu. Najisikia vibaya, sio kawaida. Wakati ugomvi wetu mimi na baba yake yule mtoto yule unazidi kupamba moto. Wewe hizi habari utakuwa umezipata, lakini unaficha ficha. Mwanangu, usiniambie ukweli ili jambo tafadhali niambie.
Kweli baba, utakosa kuniamini, lakini mimi nasema ukweli kabisa, Mungu shahidi, mimi sielewi chochote juu ya jambo hilo. Kwanza ni jambo la kudhalilisha. Mimi nisingekuwa tayari mdogo wangu Kusikia yupo kwenye mahusiano na mtu bila ya huyo mtu kuleta taarifa hapa nyumbani, bila ya huyo mtu kuja sijui kuleta posa, huyo mtu isitoshe hana maelewano mazuri familia yake na familia yetu, afanye mambo hayo mimi nikae kimya, si rahisi mzee wangu. Naomba uniamini juu ya jambo hili.
Mwanangu, sasa hapa kijiji kitakuja kuharibika hiki. Kwa hiki kitendo anachokifanya dada yako, mimi mpaka sasa hivi sina furaha nacho hata kidogo.
Hilo kweli ni balaa, na hilo yeye mwenyewe anajua kama nyinyi hamuelewani, mimi vile vile naelewa, na karibu watu wengi hapa kijijini wanaelewa hilo swala. Umeona? Na ndio maana nasema mzee wangu, hili jambo mimi ndo kwanza nalisikia kwako na sijui nani kakwambia, lakini sina hakika kabisa kama lina uhakika. Nisiseme moja kwa moja kwamba kweli mdogo wangu ana mahusiano, ila kuanzia leo madamu wewe umeniambia, nitaanza kulichunguza.
Mimi nitashukuru. Lifanyie kazi haraka sana. Tena navyokuambia wala sichukue muda hapa, lifanyiwe kazi haraka sana ili jambo. Tujue ufumbuzi wake tulifanyeje.
Sawa baba, mimi nasema haraka utapata jibu.
Na mimi kwa taarifa na kujulisha, hapa kijijini patanuka damu hapa.
Tusifikie huko, kwa sababu swala la kunuka damu au kupigana mapanga na sio hatua mzuri, kwa sababu sisi wote ni wamoja, ila tuangalie tunamalizaje ugomvi kati yako na yule mzee.
Unaniambiaje nipatane na yule mimi? Wewe utakuwa mambo ya kipumbavu nataka kunieleza saizi hapa. Mimi na yule hatutopatana kwa njia yoyote ile. Tena na wewe usisubutu kufanya mambo ya kijinga jinga. Nitakuchanganya kwenye kundi na wewe.
Basi mzee, tusifikie huko mzee wangu. Ila kwa hili tuliloongea hapa, nasema mzee, na kuahidi mimi kuanzia leo nitalifuatilia, kwa sababu atakuwa anatudhalilisha kweli, sio siri, anatudhalilisha. Na mimi nitaongea naye mwenyewe kwanza, nitakutana naye niongee naye mdogo wangu anieleze kwa nini mpaka watu wanavumisha hivi, na kwa nini kama kusingizia wawe wanamsingizia yeye, kwa nini?
Basi lifanyie kazi.
Sawa.
Kama najua ndio hivyo, basi lifanyie kazi mwanangu, tulijua jinsi gani ya kulifanya hili.
Unajua namchukia sana babako.
Unamchukia babangu?
Yeah.
Kwa nini?
Unajua kinachoendelea?
Sijui.
Babako na babangu hawaelewani. Yaani hawakai chungu kimoja. Wewe unadhani mimi na wewe tunaweza tukawa pamoja katika mahusiano wakati wazazi wetu hawaelewani?
Hivi unajua ni kiasi gani mimi nakupenda? Kwa usiweke sababu kwamba ugomvi wa wazazi ukaingilia katika mapenzi yetu. Kwa sioni kwamba kuna sababu.
Wewe unadhani sisi tukiendelea kuwa wapenzi, hawa wazazi wetu wawili wanaweza wakatubariki katika mapenzi yetu?
Mimi sipendi tu tunalizungumzia ili tunapokuwa tunakutana.
Usipokuwa makini, haya mapenzi yetu yataishia hapa hapa. Hayawezi yakaenda mbele.
Mimi nitaongea na baba. Achana na yule mwanamke arudi kwa baba yako. Kama ndio hiyo tatizo.
Unataka kuniambia kwamba unaweza kumshawishi babako na akamwacha yule mwanamke?
Ndiyo, naweza nikaongea na baba. Nahisi yule mama atarudi.
Utatumia mbinu gani sasa ili babako akuelewe?
Mimi mwenyewe nitajua jinsi ya kuongea naye. Maana yule ni mzazi wangu, kwa mimi namjua vizuri.
Kidogo mawazo yako kama yanaanza kuniingia katika kichwa changu. Lakini unatakiwa utumie juhudi kubwa sana ili mradi uweze kumshawishi babako. Ama sivyo Mwamvita asipoangalia, ili penzi letu litaishia njiani. Labda tu nikwambie kitu kimoja Mwamvita. Unajua katika hichi kijiji kuna wanawake wengi sana. Na kwa nini mimi?
Usiongee yote hayo. Nahisi nimeshakwambia kwamba nitaongea na baba. Na kuhusiana na yule mwanamke atarudi. Kwa haina haja ya kuongea maneno yote hayo.
Sawa. Mimi nakuamini.
Usijali. Niamini. Kwa mimi nitaongea na baba. Atakalojibu atakao nipatie mimi nitakujulisha. Kwa usijali juu ya hilo.
Okay, basi tuonane baadaye.
Sawa. Unaniangalia nini? Kwani unijui?
Niangalia kutumia macho. Sina muda wa kufanya huyu namjua huyu simjui, sina huo muda mimi. Mimi ninafanya mambo yangu. Kwa hiyo nikujua nisikujua hiyo haijalishi.
Mbona niziba njia hutaki nipite hapo?
Nimekuziba njia? Yaani njia yote uioni mpaka niambie nimekuziba njia.
Kwani hujaona sehemu ndio pita mpaka uje kusimama?
Wewe mwenyewe hujaona sehemu ya kupita mpaka ujisimamishe hapo.
Usivuke mipaka.
Usivuke mipaka?
Sawa.
Yaani nyinyi wa malaya familia yenu.
Usivuke.
Mnapigania nini?
Tatizo sijui ndo kwa sababu mnajiona mna hela, mna mikosi nyinyi. Nyinyi wa malaya kubwa, wewe kwanza na babako familia nzima.
Wewe kumbe mshenzi eh? Yaani unatudhalilisha sisi.
Mimi sikudhalilisha, nakwambia ukweli.
Unatudhalilisha sisi.
Mwamkanye mdogo wako akapitaje na kakaangu? Eh?
Kimya, usiongee.
Kamuoneje? Kisa Samboya.
Nakwambia vipi?
Usiniambie kimya wewe. Usiniambie kimya usikone kakaako.
Wewe. Haya, kwanza ondoka zako, nitakuchapa vibao wewe. Nitakuchapa vibao.
Na ndio nishaambia hiyo familia yenu ya malaya nyinyi mshalaniwa.
Nitakuchapa vibao.
Wewe mimi nimetembea na kakako mpaka utambe sisi tumelaniwa. Sijatembea na kakako, babangu mimi hajatembea na mama yako. Nyinyi ndio malaya.
Pumbavu kabisa. Alafu wewe unaona tunavyodhalilishwa kwa sababu yako. Unaona tunavyodhalilishwa? Baba yetu anatukanwa, eh? Wewe mwenyewe umetukanwa, mimi nimetukanwa, yote hii kwa sababu yako. Kwa nini unatembea na Omari?
Mimi nampenda.
Unampenda. Kwa hiyo mapenzi yenu nyinyi yanatusababisha sisi tudhalilishwe, si ndio?
Hata kama ugomvi wa kina baba na sisi unahusiana nini?
Unahusiana nini? Haya, wewe mapenzi yenu nyinyi, mbona katukanwa baba? Mbona katukanwa baba? Wewe mshenzi nini wewe?
Yeye mwenyewe kanifuata, mimi nilikuwa napita kaanza kunifuata kunikaba.
Swala sio kupita, swala sio kupita. Kwa nini unatembea na yule mpaka sasa tunadhalilishwa? Haya, nenda nyumbani. Nenda nyumbani mpumbavu wewe. Ah! Ah! Sasa sura yetu tunaiweka wapi? Eh? Ah! Baba, huyu mpumbavu wako huyu. Yale tulozungumza asubuhi yote ni sahihi. Nimekutana naye anagombana na mdogo wake Omari, yule mwatano, mtoto wa mzee Kitogo.
Sawa.
Na chanzo kikubwa huyu anatembea na Omari. Na nimemuuliza amekiri mwenyewe kama anatembea na Omari. Nimemwambia hujui ugomvi kati ya baba yetu na baba yake Omari? Anasema mimi mgomvi wenu sihusiani nao kabisa. Mimi na mapenzi yangu msiingilie. Mwanao huyo hapo nimekuletea.
Wewe mtoto. Haya maneno nakwambia kaka yako ni kweli?
Ni kweli baba, lakini mimi nampenda.
Hivi unaelewa mimi kati ya mimi na ugomvi wetu mimi na huyo Kitogo mwenyewe. Unajua ugomvi wetu ukoje? Unakupuka tu mimi nampenda. Yaani katika moyo kabisa unaweka jambo la kishetani wewe. Eh? Mimi naongea naye yule. Tukikutana kila mtu na njia yake yule. Nimkute njiani mimi nitatawanyika natafuta njia yangu nipite. Wewe unakwenda kwa uhusiano na yule mwanawe. Wewe mtoto kweli una akili kweli? Wewe unachukua chumvi na kwenda kuweka kwenye matope kweli? Unaweza kasonga ugali watu wajisikie kula pale. Wewe unaleta ushetani. Na wewe utaniua. Na kisha kuona unachukua sumu unaileta ndani, wewe huna wasiwasi wa kuniua mimi.
Baba, lakini ugomvi wenu unahusiana nini sisi na mapenzi yetu?
Yaani kweli kwenye kichwa chako kweli mna kitu ulichokivaa wewe? Huu mwili wako umevaa kitu kweli? Si umevaa magamba matupu wewe? Yaani naambia uhusiano wenu nyinyi unatuhusu sisi, unatuhusu nini? Ina maana kwenu mnalolifanya bora sana kuliko ule hii habari tulikuwa nayo sisi na tukabili sasa hivi. Kweli na mawazo ya kueleweka kweli? Nakuuliza, una mawazo ya kueleweka wewe? Babake hatusalimiani, hatuongei, watu tuko upasi wakati wote watu tunauana. Wewe leo unachukua jukumu la kujiingiza pale pale alafu unatafuta nini haswa wewe? Nakuuliza, unanitafuta nini mimi? Wewe mtoto. Wewe mtoto wewe. Sasa ndio macho yangu niondoke sasa hivi hapa. Ningekuwa napanga ningekuchinjilia mbali mimi kabisa wewe. Moto choka na miguu kutembelea wewe.
Pumbavu wewe. Mimi nitakuumiza, mimi nitamuumiza kweli mwanao.
Hivi watoto wa laana gani uliopata?
Oh. Baba, mimi utanilaumu kuhusu mwanao.
Mimi nataka kuambia wewe sasa hivi una maamuzi gani kwa hili jambo linalofanyika sasa?
Hapa ni kwenda tu naye kwake. Yeye kaja kutudhalilisha na sisi tuende tu kwake tukamdhalilishe. Mwanao si anakuja kutuharibia mwanetu.
Sawa sawa. Mnafikiri mwanangu hapa nipanda buyu hapa halichani mbao wala nini. Kumbe nina mtu namtegemea kutengeneza maisha mazuri. Nashukuru sana kwa maamuzi yako hayo. Sababu hili jambo limeshaoza na limesharibika, naomba ulifanyie kazi inayotakiwa. Maana dawa ya kisasi ni kisasi. Hakuna cha huruma wala cha uafadhali.
He, bora tu nimekuona hapa kaka. Hivi kaka wewe kweli ukatembee na yule Mwamvita? Na unajua fika kwamba familia yetu inaanza kwao kuna ugomvi mkubwa sana. Unataka baba ajisikiaje?
Umeshamaliza? Umeshamaliza?
Mimi nahitaji majibu.
Mapenzi yangu mimi na Mwamvita hayamhusu mtu yote yule. Mimi na Mwamvita tunapendana sana na si vinginevyo. Na mimi nimeanzisha mahusiano na Mwamvita, nina sababu zangu za msingi. Na nimeshaongea na Mwamvita, akaongea na babake, ili mradi huu ugomvi wote uishe. Na Mwamvita yuko tayari. Mwamvita ameshakubali tayari kama atamshawishi babake ili mradi ugomvi uishe. Na Mwamvita akimshawishi babake, yule mama yetu anarudi hapa. Sasa uone kama katika hii nyumba amani imeshapatikana.
Kaka, una uhakika kabisa Mwamvita anaweza akaongea na babake? Kumbuka kaka yule ni mtoto wa kike Mwamvita.
Labda ngombe kitu kimoja ambacho ukifahamu. Babake Mwamvita anampenda sana binti yake. Na Mwamvita yuko tayari kumshawishi babake. Na akimshawishi babake tu, kila kitu kitakuwa sawa. Na dadangu, kuna kitu ambacho ufahamu. Mimi natumia akili nyingi sana katika mapenzi yangu mimi na Mwamvita. Natumia akili nyingi sana. Na natumia mapenzi ya hali ya juu. Na ninapokuwa na Mwamvita katika mambo yetu yale, huwaga sifanyagi makosa. Huwaga najitahidi sana. Najimaliza katika mapenzi ili mradi kumchanganya Mwamvita mradi aingie. Bila kufanya hivyo, hii vita katika hichi kijiji, hii vita itakuwa kubwa sana. Sijui umenielewa vizuri mdogo wangu?
No, Mwamvita mwenyewe nimekutana naye njiani huko. Nimemchamba. Tumechambana. Nimemnawa. Afu yule kaka yake yule mwenye kitumbo yule kama mpira
Unamaanisha kaka yake Mwamvita amekupiga?
kanisukuma.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana. Na kuanzia leo, popote pale utapomwona Mwamvita, wewe unamheshimu. Maana Mwamvita ni wifi yako, sawa?
Sawa kaka, mimi nakuelewa. Hey mama, umekuja. Karibu.
Tena ukome. Koma kuniita mama yako. Mimi nimekuzaa wewe? Eh? Nimekuzaa wewe mpaka uniite mama na undugu na wewe? Sasa sikia nikwambie. Kilichonileta hapa ni kuja kukupa taarifa wewe. Unajijua una nguvu nyingi sana kuliko Mwakinyo. Kulikoni kutoka hapa kunyanyua viguru vyako na kwenda kumpiga mwanangu Mwamvita?
Kwanza unavyosema eti koma kuniita mama. Mimi kwambia mimi na shida na mama au nazikia mama mimi? Mamangu nishazika kule, sina shida ya mama, sina ziki ya mama. Alafu unavyosema eti umenipigia mwanangu, sitaki unipigie mwanangu Mwamvita. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa unaniita, nikipigwa majirani, mwanangu mnampiga. Sasa hivi imebadilika, imekuwa kwa Mwamvita tena.
Ile ilikuwaga zilipendwa. Sasa hivi ni zama nyingine. Usifikirie kuwa zama zinarudi eh? Miaka iliyopita haiwezi karudi tena, bali inaendelea mbele.
Yaani mimi ukiniambia sitaki uwe mwanangu, sitaki uwe nani, mimi naona tu unajichosha, maana mimi nishavua mama kwako.
Sasa sikia nikwambie, huyo baba yako msipate tabu ya kuanza kumtafutia watu waje nyumbani waje wanishauri nirudi hapa. Nyinyi wenyewe, wewe pamoja na huyo ndugu yako, msipate tabu ya kumwambia sijui mwanangu Mwamvita hajamshauri baba mimi nirudi hapa. Hiyo sahau, imepita.
Nataka nikuulize swali moja. Kwani baba unamuogopa?
Nimuogope kwani kinyamkera?
Sasa kumbe baba sio kinyankela umuogope. Sasa si umfuate nini ukamwambia hayo maneno yote?
Sababu ni vielehele, visebengo. Amwishi kigu.
Umeishiwa bwana wewe. Wewe una mapenzi kwa yule baba, unapata pesa na hela zitakuua nikwambie. Hivyo sijui utagawa kwa nani. Ukitoka kwa yule baba sijui utaenda kugawa kwa nani tena. Ukitoka kwa wewe sijui utaenda kugawa kwa nani.
Huo wivu. Ukitaka na wewe tafuta wa kwako, ila habari ndio hiyo.
Mimi wivu ningekuwa mdada mzuri kama wewe nikatembea na yule mzee.
Ndio nishakwambia.
Midevu hiyo kafagio.
Familia yangu naombeni muiache. Sitaki mazoea na familia yangu.
Eti familia yangu. Yaani wewe sijui utagawa kwa watu wangapi sasa. Babangu kakutoa kwani unakula matembele unacheua tembele.
Wewe Matano. Matano.
Baba.
Mwanangu, kumbe wewe unajua kabisa kwa kakako Omari anatembea na Mwamvita mtoto wa Kirumbi. Alafu wewe umenyamaza kimya kuniambia mimi uniambii, yani na unajua kabisa kwamba ule ukoo sisi tuna matatizo nao. Leo umenyamaza kimya, ulikuwa unataka nini? Una maana gani?
Baba, mimi kweli najua kwamba kaka anatembea na Mwamvita. Na lakini nimejua sio siku nyingi sana, nimejua siku mbili hizi. Lakini nilivyojua nilimfuata kaka nikamwambia, nikamsema, lakini yeye alichoniambia kwamba anamrubuni tu Mwamvita ili apate kumpatana naye vizuri kama kimahusiano. Alafu tena Mwamvita aende kwa babake akaongea na babake ili wewe upate mke wako baba.
Kwa hiyo wewe unaamini hiyo plani mtafanikiwa kweli?
Yaani hapo mwenyewe kwanza nimeishiwa tena nguvu zenyewe. Hapo sielewi sasa kaka ananidanganya au anasema kweli, mimi sielewi. Sasa kwa sababu wewe ni mkubwa yani kwake, lakini kwangu mimi nyote wakubwa. Unaweza kuongea naye kiuzima mkaelewana kama ni kweli uongo. Maana kaka siku nyingine ananidanganyaga.
Ndio maana nikakwambia mtafanikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe mtu mzima unavyoniona hapa nalishughulikia swala hilo kwa taratibu. Hebu la mama yenu, nishughulike na sumu ya mama yenu, nishughulike na sumu ya wewe Mwamvita. Mbona mtaka kunyetea sumu humu ndani? Kakako vipi huyo? Yule Mwamvita mtu Sio unacheka pumbavu mkubwa wewe.
Baba ananichekesha.
Na kuchekesha kitu gani?
Sasa baba, baada ya uombe Mungu mtoto wako anakupigania faulu. Urudishiwe mke wako. Hizi kazi za kufanya wanawake hizi.
Kazi yake kwa wapi? Hii kusuka makuti? Kazi za wanawake hizi? Hii kazi wanafanya wanaume. Wewe mpumbavu nini wewe? Mjinga. Kazi za wanawake hizi. Sasa nisikilize. Mimi najua kabisa kakako hiyo plani hawezi kufanikiwa.
Sawa mama, ndio umuulize kaka mwenyewe.
Yeye yuko wapi?
Kama mmoja juu huko.
Ndio maana nikakwambia ni wanangu, mnataka kuniletea matatizo ndani humu. Mnataka kuniletea sumu kubwa. Na nitashindwa. Nianze kusulika na sumu ngapi jamani? Yaani umefikia wakati unakuja kunisaliti babako waziwazi na kuona? Mwanangu unanisaliti hivi hivi na mwenyewe nakuona kwa macho yangu. Mwanangu kukuzaa mwenyewe. Unakwenda kuunga urafiki na kuunganisha udugu na yule mama yako akufikia, unamwona ndio maana. Wewe wakwenda kule kwa Kirumbi na kumchukua Mwamvita kuwa mpenzi wako wakati unajua kabisa lile ni tatizo, alafu wametaka kunimaliza mimi, hawafai kwa lolote na kwa chochote, na unajua waliofanya mama yako. Leo unakwenda kwa kinyemela kufanya jambo kama lile kimya kimya, unashindwa kuniambia hata mimi, hata kunieleza kwamba mimi nataka kufanya hivi, nifanye hivi, nifanye. Ndio inavyokuwaga. Wewe kimya kimya, uone mwanangu kama unataka kunimaliza. Unataka kunitoa roho bado mzima. Kisa nini mwanangu? Tatizo nini mpaka ifikie kutaka kunimaliza mimi babako? Nimekukosea nini mwanangu? Nimekulea mwanangu mwenyewe mimi kwa roho moja. Mpaka umekuwa makamu hayo. Na jambo baba unalijua. Sasa unakwenda kufanya uhusiano na yule Mwamvita mtoto wa Kirumbi. Si unajua yule alichonifanyia mamako? Ndio tunamsogeza papa mwanangu. Unamchukua kuwa mpenzi wako. Uone kama mwanangu unataka kunimaliza.
Pole sana mzee wangu. Najua umeongea mengi sana. Umeongea mengi kwa sababu haujui kinachoendelea. Laiti ungekuwa unafahamu kinachoendelea, sidhani kama ungeongea mambo kama hayo. Labda tu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Mimi nafanya mambo yote haya kwa ajili yako. Natembea na Mwamvita ni kweli. Lakini natembea na Mwamvita ili mradi kuweka mambo yote yawe sawa. Mimi namuoa sana Mwamvita. Na Mwamvita nampenda sana baba. Naomba usinikatishe katika hili. Maana tayari nimeshaonja mapenzi ya Mwamvita. Mwamvita ni binti mmoja mzuri sana baba. Na kitu kingine pia, kama ulivyosikia kwamba tayari nilishafanya emission, na ni kweli baba, kitu ambacho ufahamu, hii ni vita kubwa sana baba. Maana huwezi kuimaliza vita kwa siku moja. Vita inachukua muda mrefu sana, miaka 5 mpaka miaka 10. Na huwezi kutangaza amani katika vita wakati wenzako wameshika mapanga. Lazima uwe makini sana katika hili baba. Kwa hiyo hii shughuli yote niachie mimi. Mimi kila kitu nitakimaliza na kila kitu kitakuwa sawa. Yule mama aliyokuwa kule hapa nyumbani atarudi.
na utakuwa naye. Kikweli hata mimi najisikia vibaya sana baba, kumuona mke wako yupo kule anaishi na mtu mwingine. Moyo wangu unaumia sana baba. Natamani kukuona ukiwa na mke wako hapa. Najua haki zako za msingi kama mume unakosa baba, kwa sababu mkeo hapa nyumbani hayupo. Na ndio maana mimi nafanya kila njia ni madi mama yetu aweze kurudi hapa. Kwa hiyo mzee wangu, nakusii kuwa mvumilivu katika kipindi kigumu kama hiki. Hata mimi mwanao Mali naumia sana. Nakuonea huruma sana baba yangu unavyoteseka kwa ajili ya mwanamke.
Kwa hiyo unaniaminisha vipi?
Sio dakta kabisa. Muda si mrefu tanuri langu itaanza kufuka moshi na kila kitu kitakaa sawa. Niachie mimi baba. Nipatie wiki moja tu. Nadhani majibu yote utayaona na utafurahi. Na yule mwanamke aliyokuwa kule hapa nyumbani atarudi tu, iwe isiwe. Kuwa mpole mzee.
Yaani mke wangu umelizika na mwenyewe unajiona umefika kabisa, wala huna wasiwasi, umetulia. Yaani unajifanya kwenye ndoa mpya, ndoa ambayo haikuridhiwa na mtu yoyote. Yaani huna wasiwasi wowote, unaona kama umenikomoa.
Ndicho kilichokuleta au kuna mengineyo?
Ndio, wewe mke wangu, sijakupa talaka bado, sijakutariki. Umetoroka nyumbani kwangu, unakuja kukaa huku maisha hapa hapa nje. Kwa huyu mzee anakusaidia nini huyu? Anakupa nini huyu?
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Mimi sio mke wako. Na hilo neno mke wako leo iliwe mara ya mwisho kwenye kinywa chako. Umenisikia? Kwanza mume wangu ndani akisikia mimi naitwa mke wa watu huku nje, itakuwa ugomvi. Sitaki uniachishe na ndoa yangu. Nilishayaacha yale matapishi, kwa hiyo siwezi kuyarudisha tena kinywani. Tumeelewana? Ungejua mimi ni mke wako, ungekuwa unanithamini. Kila kitu ungekuwa unanipa, ungejua kunihendo. Lakini yote hujui. Hujui kupenda, huna pesa, kila kitu wewe sifuri. Nimekuja huku penyewe unataka uniharibie mwanaume ukoje? Eh? Niache nipendwe. Niache nipewe kila kitu. Samani baba.
Nisikilize wewe. Wewe ni mke wangu, sijakupa talaka, sijakutariki bado. Kuna sheria ya mtu kuondoka bila talaka? Kwamba umetoroka na umekuja kwa mtu, unakuja kugania huyu mzee huyu, ana vihela vyake vya makopo kwa okota kwa basi unababaika, unaona ana hela sana mzee kama. Kitu gani kinakudanganya wewe? Nini unahangaika unatia aibu? Unasaliti mimi kwa sababu ya huyu mzee?
Ulitaka nife maskini? Tunazaliwa maskini lakini tunakufa matajiri babu wewe. Siwezi kung'ang'ania umaskini hapo kwako, na wakati kuna watu wana pesa zao, kuna watu wanajua kupenda, watu wanajua kuhandle. Yaani unakuwa kama vile mtoto, sio unakuwa kule kama vile lizee.
Aha. Kumbe umebabaika na umevunja ndoa yako kwa lazima bila kupewa talaka, unakuja kwa huyu mzee eti kwa sababu ya hela zake mama kopo kwa kuokota okota, hujui hela kazipata vipi kwa mji, unavamia vamia tu hapa. Unakuja nimeolewa napata niko hivi, nakuja hapa, nafanya hivi, nakuja nimeolewa na kurara. Wewe utakula wewe. Sasa kikawaida wewe mke wangu, twende, twende nyumbani, twende.
Samani, mimi sio mke wako, naomba uniachie.
Twende. Twende.
Niache. Kwani lazima? Tena ukome, mimi sio mke wako. Ungekuwa unajua thamani yangu mimi, ningelikuwa nyumbani kwako. Lakini hujui thamani ya mke. Hujui umuhimu wa mke wewe. Leo hii nimekaa huku, nimepata tulizo, napata amani ya moyo wangu, kila kitu napata, maisha mazuri, unataka unitoe tena, eh? Nimechoka kula mboga zako za majani ulizokuwa unanilisha kila siku.
Wewe sijakuacha, twende.
Niache.
Wewe hujui kama huyu mke wa mtu?
Mimi mume wa mbwa?
Ndio.
Huyu ni mke wa baba yangu mimi. Sasa wewe kila siku taarifa zako unazipata, kama unakuja unamsumbua. Tutavunjiana heshima mzee.
Wewe kama nani?
Mimi ndiyo mtoto wa huyo baba alooa huyu.
Huyu mimi mke wangu.
Mimi sio mke wako.
Mwenyewe anakataa, sasa unalazimisha nini? Mwenyewe anakataa, unalazimisha nini?
Wewe nisikilize wewe. Sisemi na mbwa, nasema na mwenye mbwa. Sawa?
Kwa hiyo mimi mbwa na babangu mbwa.
Mbwa.
Mama rudi ndani.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wewe rudi ndani. Nipige mimi sasa. Wewe vipi bwana? Mzee tunaheshimiana ujue. Usitake tuvunjiane heshima. Usitake tuvunjiane heshima. Nazipata taarifa zako kila siku.
Kumbe wewe una share na baba yako wote mke wenu. Kwa sababu kama wewe sio mke huyu mama yako, kwa nini unakuwa mkali? Unaingilia nini?
Stop! Unajua unanidhalilisha. Mimi naweza nikatembea mwanamke mmoja na baba yangu. Naweza nikatembea mwanamke mmoja na baba yangu. Umenuia kuja kututukana nyumbani sasa.
Sasa nisikize kwa makini. Wewe si umemuondoa huyu? Si unachangia na babako kumsaidia huyu mwanamke? Nitakufanyieni zohari watu wawili nyinyi, wewe baba yako na huyu mwanamke wenu, hamtonisahau kamwe.
Sisi ndo tunakisubiri sasa hicho. Wewe nenda rudi hapa tukione hicho unachotaka kukifanya. Wewe si unataka tuvunjiane heshima? Nenda rudi tukione hicho. Sisi tumejiandaa. Kwa taarifa yako, sisi tumejiandaa. Wewe nini bwana? Unamtesa mwanamke bwana, unamtesa, unamtesa, unamlisha majani, imekuwa ile bustani sasa. Wewe vipi bwana?
Unajua mimi kwa sasa hivi sifurahi kabisa ya maisha.
Kwa lipi linalokukera mimi wewe?
Sio wewe. Mimi najua kila kitu wewe unanipa, hakuna ambacho nakikosa kwako. Lakini anayenifanya mimi nakosa amani na furaha ni huyo Mzee Kitogo. Mzee Kitogo ananichosha, yani nimemchoka, sitaki hata kumuona katika macho yangu.
Pole sana mpenzi wangu. Pole kijukuu changu. Ah, kwa hilo tu. Sasa mimi nataka nifanyeje?
Ninachokuomba mume wangu, kama kweli unanipenda, naomba Mzee Kitogo umtafutie hata majambazi apotele mbali.
Kwa hilo, wewe ndo mwingi wa haja zangu, kipenzi wa moyo wangu. Uniridhie maisha yangu, unitengenezee vizuri, uwe katika watu wanaothaminika. Mimi sikose kutekeleza unaliomba wewe. Kwa lipi? Eh? Omba lingine sio hilo. Omba lingine usiombe hayo.
Ah.
Maskini yangu wewe. Wewe unataka tena nini? Nikupe nini kingine mama maskini yangu? Mashaallah.
Kingine nachokitaka kwako,
Hebu sema. Sema kijukuu. Si nikupendeje wewe mtoto mzuri wewe.
nafurahi kusikia hivyo.
Mashaallah. Wewe hapa umefika. Umetuama kama maji ya kisima, hatibuliwi na mtu, ukichota anabaki kama yalivyo. Weza kuna mtu akuchukulia jambo lako tena ile.
Nitafurahi sana mume wangu, kwa sababu simtaki kabisa mimi kumuona, ananiumiza.
Mashaallah. Basi usio na wasiwasi, usio na wasiwasi wala usio na hali yoyote kwenye moyo wako. Yaani jisikie umetakata kama umefuliwa na sabuni gani sijui anasema ile. Upe. Tulia mtoto mzuri. Mashaallah. Ah, yeah. Maskini yangu. Takufa kabla ya msimu mimi maskini. Niambie lingine.
Lingine, naomba uzidishe upendo zaidi ya hapa.
Nikupendeje mtoto mzuri? Zidi hapa ngizidisha upendo unaweza kupata uchizi wewe.
Hapana bwana.
Kweli nakwambia. Hapa ninapokupenda wewe, wewe baki na hivi hivi. Nikizidisha utakuja kupata maradhi ya macho wewe matokeo yake. Hapa ndio mimi Captain Kido kuna makitapa kindumba mzungu mweusi, mimi sina shida kidunia. Mashaallah.
Ndio maana nakupendaga.
Ndio maana mimi nakujali wewe.
Asante.
Asante. Ondoa wasiwasi.
Aha. Kwa hiyo mume wangu hapa tunafanyaje?
Kuhusu nini tena?
Mambo ya kula?
Kwani msosi hujaandaa chochote kile?
Mimi leo nimechoka.
Ya Allah jalali wal ikrami, Mungu akupe nini katika hili wewe. Leo nitakutoa tonda hotelini leo. Mashaallah.
Kweli?
Sana. Asante sana. Na mimi nafurahia moyo wangu.
Nashukuru.
Usiwe na kichefuchefu cha moyo.
Sawa.
Asante. Wewe ndio msiri wangu na wewe ndio maisha yangu mimi, sawa? Mke wangu sasa hivi anakosa amani, anakosa raha ya dunia kwa ajili huyo Kitogo huyo. Kwa hiyo nakuomba, fanya kila liwezekanalo, fanya kila ujasiri wako uliozaliwa nao katika dunia, sawa? Namtaka Kitogo huyu tusiwe nayo. Tafutie vijana kwa gharama yoyote ile.
Hilo mzee wangu umechelewa tukunambia. Lilikuwa kichwani kwangu muda mrefu sana. Tena sana. Ila nilikuwa nahofia nikikwambia huenda ukafikiria mimi mwanao nimefikia mbali na nina ukatili wa hali ya juu. Ndio maana nilikuwa nasubiria.
Lakini ninasema vipi hapa sehemu ulipofikisha mzee wangu ni sahihi, na vijana wapo. Yaani hata ukiwataka leo mimi ninao vijana wa aina hiyo. Kwa udhalilishaji aliotudhalilisha ni mkubwa, hauvumiliki. Madamu baba umelitaka hilo, tuseme limekwisha.
Usiwe na shaka kuhusu pesa wala nini, ili jambo jepesi sana hili. Sitaki uwe na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Nataka vijana waadilifu na waaminifu. Sio atoka hapa baadaye tena kubwaja maneno mitaani ovyo ovyo. Tafadhali, hiyo confidential hiyo. Utakuja kukumbuka baadaye hapa.
Sawa mzee, mimi nilikuwa nashangaa wewe mzee wa bandari bwana unashindwa na mtu wa shamba yule.
Fanya kazi kwa ujasiri na usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa.
Nimekuamini ya mwanangu.
Sawa, na hao vijana ninao muda wowote mzee.
Basi vizuri. Basi usiponde. Nashukuru sana kwa hili.
Sawa.
Baadaye tutaonana sisi.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Hivi unajua baba ameongea na kaka, amemwambia kaka atafute vijana kwa sababu ya kuja kumuua baba yako.
Babangu mimi?
Ndiyo, kuna muda alikuwa anaongea. Akawa anaongea na kaka, anamwambia kwamba tafuta vijana waende wamuue babake na Omari. Sasa mimi nikaona ile swala sasa nikalifumbia macho. Ndio maana nikawa nimetoroka kuja kukuambia.
Nakushukuru sana Mwamvita, maana usingekuwa wewe nisingefahamu chochote kinachoendelea. Na kwa nini babako amefikiria hatua kama hii ya kutaka kumuua babangu?
Mimi nahisi kwa sababu ya ugomvi alionao. Mpaka ndo imefikia hiyo hatua, lakini mimi nikaona ile swala sasa nikalifumbia macho. Nikaona je, nikwambie mpenzi wangu.
Sawa, nitauzidisha umakini katika hili, na nikitoka hapa tu, kitu cha kwanza kabisa kukifanya ni kumwambia babangu kila kitu kinachoendelea katika hiyo mipango ambayo babako ameiandaa.
Itakuwa vizuri ukifanya tahadhari mapema, maana nimemtoroka hapa baba ajui kama nimekuja huko. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukimpelekea taarifa ili mradi ajihami kabla ya muda.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa hizo taarifa na nikuahidi kitu kimoja. Unajua nini Mwamvita, katika hichi kijiji hakuna msichana mwingine yoyote ambaye nampenda isipokuwa ni wewe. Wewe katika maisha yangu ndo kila kitu, na mimi tu nikwambie kwamba sitoweza kukusaliti na sitoweza kukuacha. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo na nitapambana kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nimemtoroka baba juu kama nimekuja hapa. Kwa nahisi ni mwai kabla hajajua, maana si unajua vurugu zake.
Sasa Mwamvita, unaenda wapi? Kwa nini tu usiendelee kubaki hapa na tuongee mambo yetu?
Wewe uogope wewe? Yaani vurugu vurugu mechi hizi usiogope. Mimi hapa naogopa, yaani hapa nimekuletea taarifa haraka haraka ili mradi ujihadhari. Maana muda wote wanaweza wakaja vijana kule.
Basi sawa, wewe wahi nyumbani.
Poa.
Washikaji, mimi najua nyinyi ni wazawa na watu wote wa kijiji hiki mnawaelewa. Sisi ni wageni, lakini wageni sisi tumekuja na uzito. Nimeleta dili, ila sijui kama mtajali pesa ili mnukie au mtaangalia uzawa.
Tunakumbatia pesa ili tunukie.
Sawa sawa. Sasa dili lenyewe ni la kuua.
Kuua?
Mbona umeshtuka?
Unajua kuua je, sio kazi rahisi ujue. Alafu unajua uhai wa mtu.
Mimi najua, na ndio maana mimi nimekuja huku tuliongee hili jambo kwa siri. Ushaelewa? Na mzee mwenyewe sio mwingine, nyinyi mnamjua. Ndio maana nikasema mtataka pesa au mtataka kunukia.
Tunataka pesa ili tunukie, ila si unajua ni uhai wa mtu.
Ushaelewa? Na mmesema mnataka pesa ili mnukie, si ndio?
Ndio kabisa.
Mzee mwenyewe ni mzee Kitogo.
Mzee Kitogo? Oya, yule mzee ni arwatani sana hapa kijijini. Sio unanipata?
Sasa si mnataka pesa ili mnukie? Au nimesikia vibaya?
Haujakosea, lakini hiyo kazi ya kutoa uhai wa mtu sio kazi ndogo kama unavyofikiria. Na ndio maana tunataka pesa, lakini hizo pesa Sio kiurahisi kwenye uhai wa mtu. Fanya kitu kieleweke,
Ubaoni natia milioni mezani.
Unanipata vizuri? Kwenye kazi ya kumtoa mtu uhai milioni sio pesa. Wewe kama una pesa, tia M5 tufanye kazi, kwisha habari.
Sasa tano yote hiyo ya nini?
kwa sababu tunahatarisha maisha yetu na ya huyo tunayemuua kabisa. Hivi unadhani milioni 1 na sisi tulivyo ni shilingi ngapi? Weka pesa mezani tufanye kazi.
Sio tatizo, nitatoa tatu.
Poa, hiyo imeisha, milioni 3 fresh.
We hatuwezi kufanya kazi ya kuua kwa milioni 3. Tumeshasema 5 5 cash.
Sawa, sio tatizo hiyo. Mimi natia hiyo tano.
Sawa kabisa. Hayo ndio maneno ya watoto wa kiume.
Nitaanza na advance kwanza.
Hilo halina shida. We, hizi kazi hazina masuala ya advance. Umenielewa vizuri? Tia pesa kamili mezani na sisi tunafanya kazi kamili. Kwisha habari.
Sasa kama mmeenda hamjafanikiwa,
Hakuna ambapo tumeenda hatujafanikiwa. Sisi tukienda tukamilisha kazi tu. Hatuwezi kukamilisha kazi afu tukufuate wewe utupe pesa. Umenielewa?
sasa kwa nini hamniamini?
Tunakuamini, lakini ni uhai wa mtu.
Alafu mambo ya imani imani peleka huko kwenye majumba ya ibada. Sisi hapa ni kazi za ukatili ukatili, kwisha habari.
Basi sawa. Basi sawa, mimi ngoja niende afu tajua tunakutana wapi nikupeni hiyo pesa.
Wewe nadhani machaka yetu yote unayajua. Wewe utajua wapi kwa kutupata jioni hii ya leo. Fanya mambo, tufanye kazi.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa.
Karibu mwanangu Omari.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Salama.
Za saizi Omari?
Safi, kwema.
Kwema.
Na imani kabisa ndo mama yake na Ugoko, si ndio?
Ndio mimi.
So dakta kabisa. Sasa mama, naomba utusikize vizuri. Mwanao Ugoko amepewa dili moja kubwa sana. Amepewa dili la kumuua babangu.
Kumuua babako Mzee Kitogo?
Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Endapo babangu akija kufa, sitokuja kudili na mtu yeyote yule katika hichi kijiji, bali nitadili na wewe pamoja na mwanao Ugoko, na si mtu mwingine. Siko tayari kumuona babangu akipotea kirahisi rahisi kwa ajili ya watu wazembe wazembe. Siko tayari. Siko tayari kumuona babangu anakufa kwa ajili ya wapumbavu.
Una uhakika gani kama yeye kapewa dili la kuua?
Ni kweli mama anachokiongea Omari. Mimi ni binti wa mzee Kirumbi. Nilimsikia baba pamoja na kaka wakilizungumzia hili. Baba alikuwa anampatia maagizo kaka akatafute vijana kwa sababu ya kumuua mzee Kitogo. Nikaona nisilifumbie macho, nikaja nikamwambia Omari ili mradi aweke tahadhari katika hili.
Mimi nasema mwanangu Omari, mwanangu mimi Ugoko aje kufanya ishu hiyo. Kwa kweli mimi nasema tuko pamoja, sitaki anikaangie mbuyu. Nitalifanyia kazi.
Na mimi nadhani ameamua kufanya ili dili kwa ajili ya tamaa zake za pesa. Na ndio maana mpenzi wangu baada ya kusikia hivyo akaja kuniambia mimi. Ila mama, babangu akija kufa, haki ya Mungu nakuapia, sitokuja kudili na mtu mwingine yoyote yule. Nitadili na wewe na mwanao Ugoko. Siko tayari kumuona babangu akipotea kirahisi rahisi. Siko tayari kumuona babangu anakufa kwa ajili ya ujinga wa watu wengine. Na endapo kitokea hivyo, mama, utapotea. Utapotea wewe pamoja na mwanao Ugoko. Sinaga masiara katika hili swala.
Kwa kweli mimi nasema tuko pamoja, sitaki anikaangie mbuyu. Nitalifanyia kazi.
Haya, sisi tunaenda.
Ugoko, simama mwanangu, hilo unalotaka kulifanya mimi nimeshapata habari kwamba wewe unataka kumuua Mzee Kitogo. Kuanzia sasa hivi hizo habari unazotaka kuzifanya, mimi mwenyewe akilini mwangu ushanichanganya. Wewe huwezi ukanipotezea mimi maisha kwa ajili yako wewe. Kuanzia sasa hivi utavyofanya hizo habari zako, labda hujalala kwenye tumbo hili, na kama umelala kwenye tumbo hili umemuua huyo Mzee Kitogo, mimi sina lazi leo mpaka kesho kiama, ukatafute mamako aliyokuzaa.
Hivi bi mkubwa, hayo maneno yote wewe kakwambia nani?
Dunia haina siri na kifo hakina uficho. Mimi nimepata habari yote, sasa endelea nayo kazi yako. Za shamba huku.
Safi dada, kwema.
Kwema. Ndugu yangu, nimekuja mimi hapa. Nimepata ishu hapa mpaka imenivuruga akili. Ugoko na bwana wako wewe wameanza ishu ya kutaka kumuua Mzee Kitogo. Taarifa hiyo unayo?
Mwishe huyu huyu na Ugoko wanataka kumuua wewe mzee Kitogo.
Kwa hiyo mwanangu Ugoko nimeshaongea naye. Kwa hiyo umwambie bwana wako kwamba hiyo ishu anayoifanya kutaka kumuua mzee wa watu, aache hiyo tabia. Hapa kote ishajulikana kijiji kizima. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa amekufa Mzee Kitogo, lawama anayo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukwambia hilo. Mpaka sasa hivi mwenzio sina nguvu yoyote hapa nilipo. Lakini mimi mwanangu nimeongea nayo. Kwa hiyo uende ukamwambie bwanako hiyo issue ni mbaya. Sijui kama unanielewa.
Hivi hawa swala la kuwa wanaliona rahisi, serikali itawachukulia vipi na sisi wanakijiji? Sawa dada, nimekuelewa, ngoja nikalifanyie kazi.
Sawa, mimi ni hilo, tunaondoka.
Una matatizo gani yanayotaka kusumbua kukuingiza katika misukosuko ya dunia?
Hivi unavyonitazama mimi unaona matatizo yote?
Mimi naona unayo.
Tatizo gani? Hebu niambie.
Hivi wewe, mimi nimejichukulia jukumu la kulima vibarua, la kwenda kuchonga chelewa, ili mradi tupate pesa tuishi maisha mimi na wewe. Leo hii unachukua udhamana wa kumuua binadamu mwenzio.
Mimi naenda kuua mtu kwa sababu gani?
Unajua wewe na Ugoko, kijiji kizima kimepata taarifa kwamba nyinyi mnataka kumuua mzee wa watu kwa tamaa zenu za pesa.
Semeni mke wangu, mimi siwezi kutoka hapo kwenda kutoa uhai wa mtu kwa sababu ya pesa au kitu chochote kile.
Sasa sikia, tusizunguke mbali. Endapo utapomuua yule mzee, mimi na wewe basi, usije ukanitia katika mitihani. Hivyo unavyofikiri serikali utaiambia nini wewe utavotoa uhai wa mtu? Wanakijiji hapa utawaambia nini wewe utavotoa uhai wa mtu?
Tukio gani hilo ambalo mimi naenda kulifanya? Nimeshakwambia hakuna tukio lolote ambalo mimi naenda kulifanya. Nielewe hivyo tu basi.
Sasa huko wenzenu mnapopita kote wanakuonesheni vidole kama ninyi wauaji watarajiwa. Mnataka kumuua yule mzee. Sasa nyinyi muueni, serikali inakutizameni kwa jicho moja, na sisi pia wanakijiji tunakutizameni. Kuwa mkali, panda juu, shusha sauti, hiyo ni jukumu lako. Ila elewa, damu ya binadamu mwenzio ni inazuru.
Sikiliza mke wangu. Unanipata vizuri? Mimi ninachokushauri wewe usisikilize wanakijiji. Sawa?
Hakuna jambo lolote ambalo labda mimi nimeshalipanga mimi na Ugoko. Inawezekana tu labda kuna taarifa kwamba kuna mtu anataka kuja kutupatia dili. Anafikiria ni namna gani anaweza akatufikia sisi ili kutupatia hilo dili. Lakini bado hajatufikia.
Nikiwa kama mimi mkeo na unasema kuwa kuna dili tu litakufikia, mimi nataka uachane na Ugoko,
Semeni mke wangu. Tumemaliza hili tena kuachana na Ugoko. Kivipi?
kwa sababu nilikuwa sijapata matukio ya ajabu ajabu kama hili unaotaka kulitenda.
Nikiwa nakubali kila jambo ambalo unaniambia, unaenda kunipanda kichwani. Mimi nakwambia. Nimeshakubali lakini kuachana na Ugoko hilo halipo.
Mama yake Ugoko kamkanya mwanawe, kama atamuelewa ni yeye, na mimi nakwambia wewe, ikiwa kama mpenzi wangu, kama utanielewa nielewe, na kama hujanielewa mimi nawe nimesema usiniingize kwenye matatizo. Mimi kugombana na serikali siwezi, kugombana na wanakijiji wenzangu hapa mimi siwezi.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Kama umediriki kuniokoa mimi, basi itabidi mimi naye nimuokoe rafiki yangu Ugoko. Unanielewa? Huwezi kunipanga mimi alafu wewe ukaniambia niachane na Ugoko ili apotee peke yake au?
Kama umenielewa nashukuru mpenzi wangu, kamwambie basi mwenzio Ugoko, ili mradi ili swala muache, yani kijiji kizima kinakuangalieni.
Sikiliza mke wangu, wewe endelea kutafuta mambo ya mashamba nini ili tuishi vizuri. Yawezekana wana kijiji tu wananionea wivu ninavyofaidi, ninavyoenjoy, ndio maana vimaneno maneno vimeshaanza kuja. Mimi naogopa hatuna mambo hayo hapa kijijini. Kwanza sisi ndo walinzi wa hiki kijiji. Nani mwingine mlinzi wa hiki kijiji? Sasa mnataka kuanza kugombana gombana na vijana wenu bure. Watu wameshaanza kuona wivu tu yani. Mimi na enjoy, tuna enjoy, tuna fly, ndio wewe mtu kutoka huko mpaka kufuata shambani na kuja kupatia ripoti za ajabu ajabu, wewe huwezi kumfikiria huyo mtu.
Sawa mpenzi wangu, maana ulinivuruga hata ili jembe kuingiza ndani nilikuwa naona tabu.
Hivi kamkubwa, ni kitu gani sasa umekifanya?
Nimefanya nini tena? Mimi sijafanya chochote.
Tumeongea dili, wewe umegeuza kuwa dirisha. Inakuwaje sasa? Dili tumeongea dakika kadhaa tu, mimi nafika zangu mtaani, yani kila kitu kishajulikana. Wewe unadhani nini kinaendelea hapa?
Mimi hamna mtu nilomwambia. Haiwezekani mimi nikupeni nyinyi dili, alafu mimi huyo huyo nitoke niende nikatangaze ili weje.
Unavyokuwa unafanya kazi na wanaume, fanya kazi kikamilifu. Mambo tumefanya sisi kama sisi, alafu dakika sifuri tu maneno yote yameshatapakaa kijiji kizima. Inakuwaje sasa?
Kutakuwa kuna mtu atakuwa ndio aloyasema haya maneno.
Sio kutakuwa kuna mtu. Haya maisha bro, usichukulie poa. Unataka kutuharibia? Jiangalie wewe. Wewe unadhani sura zetu tutaziweka wapi? Alafu sasa kwa taarifa yako, huyo mzee uliotupa dili ili tumuue, sisi sasa ndo tushageuka kuwa walinzi wake, na pesa zako uweze kuzipata kwa sababu umebwaga inshu. Unakuwaje wewe una subira? Ilo kolomelo ni la nini sasa? Jiangalie kamkubwa, hizi sio sura za kawaida.
Hamna mtu nilomwambia. Haiwezekani mimi nikupeni nyinyi dili, alafu mimi huyo huyo nitoke niende nikatangaze ili weje.
Hujamwambia mtu nini wewe? Tulia Fatuma wewe. Hujamwambia mtu nini? Pale tulikopoa ngapi pale? Pale si tulikopoa 4 tu. Maneno yametapakaje mtaani kote hapa.
Tembea huko bwana, unatuletea nyinzi hapa. Pita babu, changamka. Potea kabisa hapa. Oya wanangu, dirisha kwa dirisha. Ila madam si pesa zake tunazo.
Dili imefeli kwake, ila kwetu sisi shwari. Kibonde kiko hapa. Maisha fulani sana.
Uongo babu. Amini kabisa. Twenzetu.
Hivi ni swala la mzee Kitogo unalichukuliaje chukuliaje? Maana nakuona kama vile umekaa kimya.
Oh, umeongea kitu ambapo mimi hivi sasa kinanichefua mawazo. Akili yangu, mawazo yangu yote nakumbuka lile jambo lenye kwanza halikufanikiwa. Ilikuwaje wale walichokifanya mpaka jambo hili lisikamilike?
Yaani nakuona umekaa kimya kabisa mpaka nakosa sasa, yani hata hamu tena ya kukuuliza hili jambo nakosa.
Sasa ukose hamu wakati chetu cha